Lakini Mwenyezi Mungu amesema Qur'ani ni dawa, ni shifaa, ni dawa, ni tiba, ni ponyo. Akaja akarudi Mtume akasema kila ugonjwa una dawa, sio kisomo, una dawa. Watu wajue hapa, tuache kubadilisha badilisha mambo. Na dawa mtu yoyote anaweza kaitoa na ukapona tu. Mtu yoyote, awe Muislamu, awe Mkristo, awe mpagani, ajue Qur'ani, asijue Qur'ani, anaweza akakupa dawa na ukapona. Naanzia hapo, watu wajue. Anaweza akakupa dawa yoyote na ukapona. Sizungumzii ushirikina. Ushirikina ni kitu kibaya, Mungu amekihalamisha, na hakuna mtume aliyekuwa mshirikina wala swahaba.
Dawa ni tiba, ni ponyo.
Shiriki utaifanya wewe kwa ujahilia wako, lakini mimi nazungumza tiba ya kisheria.
Akaja
Ziko tiba ambazo sio za kisuna, za kiasili. Anaweza akakupa mtu ambaye sio Muislamu wala Mkristo na ukaitumia ile dawa na ukapona. Kwa tunaposema tiba, anaweza akatoa mtu yoyote na ukapona, hajui Qur'ani, hajui Biblia, hajui chochote, na ukapona na ukawa safi, na hatumii ushirikina, anatumia miti tu. Ukapona figo, ukapona akaunga mifupa, ukapona kama ni tatizo la vidonda vya tumbo, kama ni sukari, vyote ukapona. Kinachotakiwa anayekupa ni kweli anakijua anachotakiwa kukupa, anajua kile unachotakiwa kupata. Hapa ndio kwenye shida. Kwa hiyo nimeanza na nukta hii, watu wajue Mtume alivyosema kila ugonjwa una dawa, kasoro uzee na umauti. Ana maana dawa hiyo atoe mjuzi tu wa Qur'an, au aitoe Muislamu tu. Na ndio maana Mungu akasema yeye Mwenyezi Mungu umpa mtakaye, umnyima amtakaye, na umshusha ufalme amtakaye. Yeye Mungu anampa chochote anayemtaka. Sio nampa Muislamu au nampa Mkristo, yoyote anayemtaka Mungu anampa. Ila ucha Mungu sasa ndio unapaswa uwe na Muislamu. Hiyo ni nukta nyingine. Lakini maisha, tiba na fani. Ndio maana utakuta sasa hivi hata wasiokuwa Waislamu ni madaktari bingwa, Wakristo, Mabuza, Wahindu, wanaabudia wengine wale mabenia wanaabudia ng'ombe, ndio madaktari bingwa specialist wako India hapo na wanatibu watu na wanaponesha mpaka Waislamu. Hapa pa Tanzania madaktari chungu mzima wa Kristo wanatufanyia operation Waislamu, Waislamu wanafanyia operation wa Kristo, wengine hata kusali wasali msikitini hata kanisani, lakini Mungu kawapa tu. Kwa hiyo kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Mtume kasema kweli. Lazima tukubali kauli ya huyu kiumbe wa Mungu, mja wa Allah, mtume wa haki wa Mwenyezi Mungu. Kila ugonjwa una dawa. Sasa watu wanapochelea ni hapa kwenye ukweli. Mtu akimbua mtu kunakwambia hapana, hii dawa lazima itoe sheikh soma kwanza. Usipeleke hivyo watu, sheikh unakosea. Kuna tiba zinataka visomo na kuna tiba zinahitaji dawa. Na ndio maana kwa kulijua hilo, nchi zote za Kiislamu zina madaktari bingwa, wanakuja mpaka Tanzania, wao wanakuja kutoka Kuwait. Wanakuja madaktari kutoka Kuwait, kutoka Saudi Arabia. Wanakuja kila siku hapo Muhimbili madaktari bingwa kitengo cha Jakaya Kikwete cha moyo. Wanakuja kufanya operation watu moyo na wanapona. Waarabu na ndevu zao, na wanamsabihi Mungu, na wanaingia saa bismillah na ndevu zao. Kwa nini wasiwe mashehe tu? Wangekuja hapa na ndevu na vilemba wakaingia tu rabana atina fi dunia hasana Allahumma iza islamu wal muslimin, basi ikaisha. Lakini Mungu ndio kaelekeza hivyo, tuwe na idara hizo za madaktari. Sasa nizungumzie, mimi sio daktari, wala usipate shida ukaanza kuumia, kujisononesha, oh Mwaipopo. Mimi sio daktari na wala siwezi kusema mimi daktari. Mimi natibu kwa kufata historia ya dini yangu ambayo ni dini tukufu ya Kiislamu. Na naomba ujue kwamba mimi ni international preachers, mimi ni Muislamu, ni mhubiri. Sina sababu kukaa kwenye chombo cha habari kama hivi kinachoangaliwa kwa siku watu ndani ya nchi na nje ya nchi, maelfu ya watu, alafu eti nije hapa nianze kukueleza propaganda za uongo. Inisaidie nini kwanza? Ili iwe nini? Ndio nini? Nikueleze uongo inisaidie nini? Iwe nini? Ndio nini? Kwa pesa gani unaotaka kunipa wewe? Inasema tuelezane ukweli, kwa pesa gani? Sababu hata ikinipa pesa nyingi sana, labda ikizidi sana dola 1000, tuchukulie hivyo. Yaani nyingi umetoa nyingi, yani nyingi kupita kiwango.
Dola 1000 au dola 500 ndio pesa kusema uingie kwenye dhambi ya kufuru na kutapeli watu. Kama labda kidogo ingekuwa dola milioni 1, utaweza kusema Mwaipopo kweli katapeli hela. Dola 500 ambayo hata nikienda msikitini kiomba sadaka hiyo napewa. Nikiomba kupitia YouTube yangu Waislamu wananisaidia, nikutapeli dola 500 200. Itakuwa ni ushenzi wa aina ya hali ya juu. Kwa naanza kuzungumzia ugonjwa huu wa figo. Tutaanza ugonjwa wa figo. Figo ni ugonjwa hatari sana. Figo ni ugonjwa hatari sana sana, na ukifanya mchezo unapoteza maisha yako mara moja. Figo hii inasababishwa sana na ugonjwa wa sukari. Sukari, kuna kitu kinaitwa kongosho au kongosho kwa lugha ya haraka haraka. Ile kongosho inafeli, inashindwa kusambaza sukari yako vizuri mwilini, ile sukari unayokula. Hatima yake damu yote inajaa sukari, na baada ya damu yote kujaa sukari, figo zile kazi yake ni kusafisha sumu. Hatima yake zile figo zinazidiwa namna kuisafisha sumu ile inayotokana na sukari, zile figo zinashindwa kwenda. Zikishasimama zile figo, tayari ile damu inashindwa kuzunguka mwilini, mwili wako unakuwa unajaa. Hasa maradhi yanampata mtu mwenye sukari. Au la, utasikia mimi miguu inakufa ganzi bwana. Ile ganzi inamaanisha damu haitembei vizuri kwenye mwili wako. Na ndio maana mtu wa sukari anaambiwa afanye mazoezi. Ina maana mazoezi yale ni kuyayusha ile cholesterol, asile sana mafuta. Ganzi ile mfano unaweza ukakaa wewe hata ukiukunja mguu kwa muda mrefu, ukija kuachia mguu umekufa ganzi, kwa sababu ile damu haipiti kwenye ile mishipa. Ndivyo inayosababisha sukari. Na maradhi hatarishi kabla ya ukimwi ilikuwa ni sukari, ndio inashusha CD4. Baada ya kuja ukimwi, baada ya ukimwi ni sukari. Na ndio maana mtu wa sukari anaambiwa ale mboga mboga kwa wingi, ale kachumbari, ale kachumbari kwa wingi, green ile, ili mwili wake upate vitamini na protini. Na ale kwa kiwango, asishibe, na asile mafuta ovyo ovyo, ale mafuta kidogo sana ya alizeti ili kupata ladha, na anywe dawa kwa wakati. Vinginevyo itapelekea kwenda kuharibu figo, na figo zikiharibika ni kwenda kubadilisha au kuwa anasafisha kila kwa wiki mara mbili. Na ni gharama kubwa sana kwa Tanzania, sijui kwa Ulaya wenzetu. Kwa siku, kwa wiki mara mbili. Na unapokwenda unasafishwa unalipa 300,000, ukienda tena 300,000, 600,000 kwa wiki. Kwa umaskini wa dunia utaipata wapi pesa hiyo? Labda uwe na bima. Sasa figo hizi kwa uwezo wa Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila ugonjwa una dawa. Na ukishapata ugonjwa wa sukari, sukari ina maana inaharibu system nzima ya mwili. Na sukari na pressure ni mtu na mke wake. Unajikuta mwili wote unaharibika. Na baadhi ya watu badala ya kuwahi anasubiri aharibike, mwili uharibike ndio aanze kufuata masharti. Hiyo ni hatari. Sasa basi niwaeleze, sukari ni ugonjwa ambaye hautibiki, ila unaweza ukaudhibiti. Kwani tuambie watu uongo? Sukari huwezi kupona, kila mmoja anayo, ila tunakwenda kuidhibiti ile kongosho sasa ile, ili ikae sawa, iweze kupambana na sukari iliyoko mwilini, sukari yako isipande mpaka ikafikia kuharibu figo. Ndio lengo tunalolifanya sisi. Yaani ni sawa na wewe una bodaboda au una gari ya kuweza kubeba mzigo tani 2, unaiwekea kila siku tani 5. Ile gari badala ya kukaa miaka 2 itakaa miezi 6 imekufa, kwa sababu imebeba mzigo ambao hakustahili kubebwa. Ndivyo ilivyokuwa figo. Unapokuwa na sukari, figo inakuwa inabeba mzigo mkubwa mno, inashindwa kufanya kazi, inafikia figo zinaharibika, inafikia macho yanakuwa hayaoni mbali, mishipa yote ya damu haipitishi damu vizuri, inafikia mwili wako unakufa ganzi, hasa miguu. Ukipata kidonda hakiponi, nguvu za kiume zote zinakufa. Unafikiri kwa nini nguvu za kiume zinakufa? Ina maana ile sukari, ile mishipa ya kwenye uume inakuwa imekufa yote. Unatamani kufanya lile tendo, lakini huku nguvu hamna. Sasa basi, tunaanza na dawa yetu hii hapa.
Hii ni dawa ya sukari. Dawa hii inakwenda kurekebisha kongosho. Unaitumia kwa muda wa mwezi mzima, sio chungu, ni dawa nzuri kabisa. Unakula nusu kikombe asubuhi, nusu kikombe jioni. Unaichemsha kwenye maji vijiko viwili tu unateka, unaweka maji lita 1, unachemsha mpaka inabadilika rangi, unachuja, unakunywa asubuhi nusu kikombe, jioni nusu kikombe. Dalili ya kwanza utaona sukari inapanda sana, usiogope. Baadaye utaona mwili unaanza kurekebisheka, kwa sababu ukiwa na sukari mwili unakuwa unauma, miguu mara iume, mara mgongo, mara hiki, unaanza kusikia maumivu yale yanaanza kuondoka siku hadi siku. Utatumia kwa muda wa mwezi mzima. Usidanganywe, sukari unaweza ukaitumia ukaiondoa kwa siku 5 au wiki moja. Uongo. Wakati unatumia dawa hii huku unakula dawa zako, itakwenda itafika wakati kama ulikuwa unakula tembe 2 utakula moja. Itafika wakati utaacha dawa zile kabisa, utaendelea na hii dawa. Itafika wakati uta maintain sasa kwa chakula, unaendelea kusurvive. Kama ulikuwa unakula hii dawa yangu asubuhi na jioni, utakuwa unakula jioni tu au asubuhi tu. Unakwenda taratibu, mwisho unakaa mwili wako unakaa sawa. Hii dawa itakusaidia sana. Popote ulipo tupo, tutakutumia kwa DHL, uwe Ulaya, uwe Warabuni, uwe Marekani, uwe duniani Afrika, popote tunakutumia. Lakini angalizo, napokea simu nyingi za malalamiko. Mimi wasipendi kunilalamikia. Napenda mtu anayenipigia simu awe tayari. Wengine, oh, mbona utaji gharama? Hakuna anahitaji gharama za tiba kwenye chombo cha habari. Duniani takuona wewe ni mtu wa ajabu. Na kama huna la kusema bora usinipigie. Mtu anahitaji anayenipigia simu ni yule ambaye anahitaji huduma. Sio anahitaji malalamiko, kulaumu, mimi nilifanya hivi sijapona. Sasa kama hujapona, nimekwambia dawa ipo. Na kutokupona basi mambo mengine ni Mungu. Hata hospitali watu hawaponi. Na ndio maana Mungu kaumba kifo. Na dalili ya mvua ni mawingu. Mungu anakukumbusha kifo kipo unapougua. Ndio maana Mtume sisi akasema sallallahu alaihi wasallam, mtu anapokuwa anaumwa Mungu anamsamehe baadhi ya madhambi. Kwa hiyo dawa hii itakusaidia sana. Utaitumia kwa utaratibu. Gharama. Swala la gharama lazima liwepo. Hivi kwa akili ya kawaida tu matirio makubwa kama ya dawa hii ya sukari, unataka nikuuzie kwa dola 10? Sio nikuuzie, yani nikupe kwa dola 10. Au nikutibu sukari kwa dola 10 au 20. Hivi kwa akili ya kawaida matirio mpaka kufikia kuwa hii dawa nimeyapata wapi mimi? Ina maana ni uongo sasa, ni utapeli tu. Tufike sehemu tukubali. Tufike sehemu tukubali kwamba hiyo dawa ya kukutibu sukari nikikwambia shilingi elfu dola 10 au dola 20, hayo matirio nimeiba. Huwa ni kwamba ni utapeli. Na dawa ni matirio, mtu asiwadanganye. Ni matirio ndio dawa. Hata dawa za hospitali hizi. Siku moja nilikuwa Mwanza, Tanzania hii, nilikwenda kufanya mahadhara, nimeugua, kaenda kupima nikaambiwa nina typhoid. Nimekwenda pharmacy, daktari yule mtaalamu wa pharmacy akanambia, Bwana Mwaipopo, dawa zipo za Ujerumani, za Tanzania, za Kenya. Nikikupa za Tanzania ni shilingi 10,000, lakini utakuwa hoi, itabidi ulale hata siku mbili kitandani. Nikikupa hii dawa ya Ujerumani unalipa shilingi 45,000, lakini utakula dawa huku unafanya kazi zako, usikii chochote, na typhoid utakuwa tumeifagia kabisa. Sasa kwa akili ya kawaida utachukua ipi? Utang'ang'ania kile kwa gharama ndogo wakati kinakuletea matatizo ndani ya mwili. Nikamwambia hapana, nipeni hii ya Ujerumani kwa sababu imetengenezwa kwa matilio yenye gharama na hadhi. Sisemi Tanzania tunaweka vibovu, huu ndio ukweli. Ni sawa na mtu unataka gari zuri, unaenda kununua Mercedes Benz, una dola 20,000. Wewe utaonekana mtu wa ajabu. Au unataka Rolls Royce, una dola 10,000. Wewe ni mtu wa ajabu. Wewe unataka Benz, unataka Rolls Royce, katafute pesa ndio uinunue. Yaani nataka niwaambie watu ambao wanafikiri tiba ni kitu cha mchezo. Tiba si swala la masala. Hata duniani serikali sasa hivi inakwambia huwezi kutibiwa kwa cash money. Ndio maana serikali zote zinaambia watu wawe na bima. Tena sio bima ndogo, bima kubwa. Ukienda na bima ndogo baadhi ya hospitali utibiwi. Kwa nini hatutibiwi sasa? Na kodi tunalipa, na serikali tumezichagua zenyewe nchi zetu duniani popote. Lakini ukitibiwa lazima uwe na pesa. Kuonesha kwamba ndugu zanguni, tiba ni kitu gharama sana, mwili wa mwanadamu na gharama. Kwa hiyo acha kupoteza muda kwa kujifikiria na kujisononesha.
Ni lazima ukubali kuingia gharama unapotaka kutibiwa, lakini yule anayekutibu awe na hofu ya Mungu ndani yake, kwamba hiki ninachokifanya ni cha haki na Mungu anisaidie. Hii dawa ni sababu, lakini unaponyesha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu sio tunawaambia watu tunawapa vitu vya uongo. Wallahi billahi tallahi, hakuna dhambi mbaya kama hiyo. Unaona wazi kwamba ninayemuibia ni mgonjwa, namtapeli mgonjwa, nampa kitu ambacho sio cha haki, cha uongo, mgonjwa. Unachukua kile kidogo chake amejikusanya, anakupa, unakila, alafu ulichompa cha uongo. Wengine Afrika wanazima na simu. Subhanallah, utakutana kesho mbele ya Mungu. Endelea. Wale watu wa figo, watu wa figo utatumia dawa zetu hizi hapa, na sio chungu. Wallahi billahi, figo inapona kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa ukweli wa hiki nilichokifanya ambacho kinaendana sawa sawa na maamrisho na mafundisho ya Mungu na Bwana Mtume. Mtu wa figo anapona hata kama anasafisha figo. Jaribu bahati yako, acha ubishi, punguza ubishi, punguza ubishi wa kijahilia, wa kijinga. Ujinga sio tusi. Wewe kama hujui utabaki kuwa hujui. Tunakuja upande wa nguvu za kiume. Ndugu zanguni, hizi nguvu watu wengi sana wamekuwa wanajidanganya. Watu wengi wanafikiri ugonjwa huu wa nguvu za kiume ni ugonjwa. Kuna maradhi yanayosababisha hivyo. Sasa ndio maana mimi nakupa kwanza hii dawa tuiweke sukari sawa. Tukishaweka sukari sawa, tuweke figo yako sawa. Alafu kuna dawa sasa ipo nyingine kwa mtu ambaye ana pressure, ana sukari. Tunauflash kwanza mwili, tunampa hiyo dawa, ni tamu sana kama asali. Anakula kijiko kimoja kwa siku tu, atakuwa analisha, atatoa uchafu, sio kualisha. Unakwenda choo cha kawaida tu, lakini unatoa choo chepesi, utaona unatoa uchafu mwingi mwingi mwingi, uchafu wote unatoka, unanuka vibaya sana. Yaani tunaupanga mwili, tunautoa kwenye ile hali yake ya kuharibika, sababu mwanadamu mwili Mungu alivyopanga ndivyo unatakiwa mwili uishi. Sasa miili inaharibika kutokana na vyakula na tabia nchi na maradhi yanayotupiga. Sasa mwili umeshayumba, uko tofauti. Kwanza tunaurekebisha mwili kutoa sumu zote, kutoa kufagia cholesterol zote, mwili unakaa safi. Na hata wewe ukishatumia dawa unajisikia mwepesi. Utaitumia ndani ya mwezi mmoja. Ukishaitumia sasa hiyo dawa, ndio nakupatia dawa sasa. Umeshakula na hii ya sukari, sababu ndio maradhi yanasababisha kukosa nguvu, na pressure inasababisha maradhi kukosa nguvu. Sasa nakupatia hiyo dawa, ndio unaila. Hiyo dawa sio ya kuongeza nguvu, ni ya kuweka mishipa yako iwe na nguvu. Kwa sababu ule uume wa mwanadamu ni mishipa tu, sio mfupa ule. Ile ni mishipa, na ile mishipa imekufa kutokana na maradhi, sukari, gauti. Sina dawa ya gauti, nazungumzia mfano. Sukari, gauti, vidonda vya tumbo, hiyo vidonda ninavyo. Ukitaka na kutumia na unapona bila wasiwasi. Pressure yanaua nguvu. Sasa nimeshakupa dawa ya kuflash mwili, kuweka sawa mishipa, kuzibua ile mishipa ili damu ipite vizuri, ili damu inapopita iweze kusukuma vizuri, ile mishipa isimame vizuri. Ukishakula hiyo, sasa ndio nakupa ile dawa ya kwenda kurekebisha sasa mwili ili kukufanya uwe na ashk ya kufanya tendo la ndoa. Utalifanya vizuri, utaenjoy. Sababu kuna mtu anaweza kuwa anatamani kufanya lakini nguvu hakuna. Kuna mtu mwingine hata nguvu hana na tamaa ile ya kutamani ile tendo hawezi, vyote vimekwisha. Kwa hiyo sisi tunarudisha zile hisia na ile mishipa tumeshaiflash, nguvu inakuja, unafanya tendo la ndoa kwa kulifurahia na kukulishangilia. Hiyo ndio kusafisha. Vile vile wale watu wenye vitambi. Vitambi sio dili. Mtu unakuta bonge la mtu mnene likitambi hilo, mwili huo jasho linamwagika ovyo, akitoa jasho ananuka, linanuka kwa kweli. Hata apige perfume size mpaka saa ngapi mtu ananuka mwili. Usipata shida brother. Namba yangu iko hapo ya YouTube, ya WhatsApp. Nipigie popote ulipo, DHL ipo, nitakutumia popote duniani ulipo, mimi nipo. Dunia sasa iko kiganjani. Nitakutumia dawa, utatumia, utapungua mwili, utakuwa modo, utakuwa safi tu. Utavaa suruali safi, size 36 kiuno utavaa wallahi. Wala usione wasiwasi, Mungu yuko, mtume yuko. Wewe ukiona unajifanyia mambo kijahili jahili, kijinga jinga tu, alafu fanikishi, ina maana Mungu hauko naye karibu.
Na hasa sisi watu wa kiimani. Hasa sisi watu wa kiimani. Hata hizo dawa za hospitali ukiona zinafanya kazi, Mungu ametaka zifanye kazi. Nimalize na sehemu moja. Watu wengi wanafikiri kujua dawa ndio kujua kutibu. Na ili watu walijue kitaalamu, sivyo. Ukienda hata hospitali kuna mtu anaitwa daktari. Daktari ni mtu anayesoma dawa, anasoma mwili wa mwanadamu, anasoma maradhi ya nyemelezi yanayomfanya mwanadamu awe anagonjwa. Ndio anaitwa daktari. Daktari atengenezi dawa. Wala ukimuuliza formula ya kutengeneza hiyo dawa, daktari anajua tu kijujuu, lakini hawezi akajua hii dawa imetengenezwaje, ila anakueleza tu material yake kwamba hii dawa ni dawa inatibu, hii dawa ni dawa inatibu. Daktari kazi yake ni kusoma dawa na kusoma maradhi. Basi ndio maana ya daktari, watu wajue. Na kuna mtu wa pili anaitwa technician. Technician ni yule mtaalamu wa maabara, yule mtu sio daktari kabisa, wala formula za udaktari hazijui kabisa, hazijui kabisa, wala asomi masomo ya udaktari. Technician yeye, technician kazi yake ni kusoma wadudu. Nikimuona mdudu huyu, huyu ni wa malaria, huyu ni wa typhoid, huyu ni wa amiba, mdudu huyu anapatikana kwenye makozi, mdudu huyu anapatikana kwenye haja kubwa, mdudu huyu kwenye haja ndogo, mdudu huyu kwenye damu fulani, mdudu huyu kwenye... Yule ndio technician, ndio taaluma yake yeye. Yeye hajui maradhi, hajui dawa, wala hajui chochote. Na mwongozaji wa kufanya technician na kupima ugonjwa ni daktari, anamwandikia mcheki choo kikubwa, mcheki choo kidogo, mcheki hiki na hiki, utakachokiona nipe taarifa. Technician anaenda anachukua damu, anachukua choo kidogo, choo kikubwa, anacheki kwa taaluma yake, anagundua huyu mdudu ni wa mdudu fulani, anaandika. Wala hajui dawa gani utakao utumie, hajui. Anaandika, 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 anakupa, anaenda kwa daktari wako. Daktari anaenda anakuambia, bwana, kwa mujibu wa technician wangu, mtaalamu wangu wa maabara, ameona mdudu huyu na huyu mdudu, ina maana ni wa malaria. Bwana una malaria. Bwana hata wewe una ukimwi. Bwana hata wewe hauna ukimwi, una sukari. Sasa daktari ndio kazi yake kukwambia, bwana wewe utatumia dawa hii, dawa hii, dawa hii. Watu wajue. Msifikiri kila tabibu lazima ajue dawa na ajue kutibu. Kuna watu hawajui kutibu, wanajua dawa tu, na hawezi kuisemea dawa. Kumwambia simama ueleze, hajui. Kuna wazee wako vijijini huko, ukienda Tabora, Mbeya, Arusha, Mwanza huko, mzee hawezi kuelezea dawa, lakini anajua. Kimwambia mimi naumwa hiki na hiki na hiki, ngoja nikupe hiki na hiki na hiki, chukua hii dawa. Si kila anayejua kutibu anaweza akajua kutengeneza dawa. Tusidanganye watu. Hata hospitali ni hivyo. Kuna mtu anaitwa famasia. Famasia huyu ni mtaalamu ambaye wanasoma mwaka wa kwanza na daktari, mwaka wa pili na daktari, mwaka wa tatu yeye anakwenda kivyake na huyu kivyake. Famasia yeye ni mtaalamu sasa wa dawa. Anaweza kukwambia hii dawa ina madhara haya. Yeye anasoma dawa tu. Ina madhara haya, ina faida hii, inatakiwa ikae kwenye friji yenye ubaridi huu, inatakiwa ikae hapa. Yeye ndio famasia, ndio mtaalamu hiyo. Yeye maswala ya kusoma maradhi nyemelezi sijui yeye hajui. Kwa hiyo nimependa niliseme hili watu wajue, wapunguze dogoma, na watu wajue kwamba hizi taaluma zina utaratibu wake, zina mfumo wake. Mimi naweza kuwa najua kutibu, najua kukupatia dawa kwa sababu najua maradhi, lakini kuna mtu mwingine hajui kutibu, anajua dawa. Kuna mtu mwingine hajui dawa, anajua kutibu. Kama vile tu hospitali, daktari hajui kutengeneza dawa, na ndivyo hata kwetu. Unaweza kuwa tabibu, umesoma vitabu vya tiba tu, unajua kabisa ugonjwa huu huu dalili yake ni hii na hii na hii, basi. Alafu kuna wazee wajui dalili, wao wanajua tu, ukimwambia tu ugonjwa fulani, kwambia chukua hii dawa basi. Kwa hiyo nimependa nizungumze vizuri tu kwa nia nzuri ya kujenga, inshallah biidhnillah. Wale Waislamu wenye maradhi yao na wasiokuwa Waislamu, mtanipigia simu kama mtakuwa serious mnahitaji huduma hii, basi tupigie simu zetu.
Biidhnillah, inshallah, kwa uwezo wa Mungu utapona tu, wala mimi sina wasiwasi. Na muamini Mungu na muamini Mtume na naamini ninachokifanya, kwa sababu hakina makando kando ya usanii wala utapeli, kwa sababu hakuna chochote cha kutapeli. Ukitoa sana dola 200 300, nimekutumia kwa DHL mpaka sehemu ulipo, kama ni online wala buni nimekufikishia. Haya, hivi mtu na akili na timamu, kwa umaarufu wa majina tulionao, kwa kazi ya Mungu tunaoifanya, ukatapeli mtu dola 200 alafu ishie mitini, alafu mtumie dawa, msagie majivu, umfungie kwenye kopo. Ni vitu ambavyo vingia akilini. Kwa hiyo tupunguze kidogo hisia, na hata hizo dawa zote mnazokula Ulaya wapi, inatokana na hii miti, inatokana na miti. Kwa hiyo mimi niwaombe kwamba mwenye maradhi yoyote inshallah atapona, sio na wasiwasi. Nipigie simu kwa kupitia WhatsApp ulioko nje, na watu mlioko ndani ya nchi, kama unahitaji wewe nipigie tu. Sihitaji malalamiko. Sana sana Tanzania tuna malalamiko. Badala mtu akuulize Sheikh, nahitaji, naumwa hiki na hiki na hiki, dawa hii naweza nikaipata, mimi ndio nitakuwa mbele naipata. Sasa mtu mwingine ameshajipangia kabisa na majibu mfukoni, Sheikh, nataka hayo mafuta bei gani? Sasa, mimi siuzi mafuta bwana, mimi natoa tiba. Wewe kwenda pharmacy, tuambie pharmacia bwana, nataka hiyo Panadol au nataka aspirin au nataka Aspro au nataka Chlorphenicol, how much? Atakuona mtu vipi? Una cheti cha daktari? Nenda kwa daktari kwanza kuthibitishe. Kwa mimi ni daktari wa nyoyo na daktari wa maini, wa viwiliwili. Sio kwamba daktari ime doctorate, hapana. Daktari anamaanisha ni tabibu wa tiba ya kiroho. Sikusoma chuo chochote cha udaktari. Sitaki kusema uongo. Mimi ni mhubiri, mimi ni shekhe, nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa ukihitaji kupona maradhi yako niliyosema ni maradhi yanawezekana kwa 100%, wewe nipigie simu. Mimi niishie hapa, mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa vipindi. Naomba namba zangu zinapita hapo za WhatsApp. Yote mwenye kihitaji basi atakuwa anipata. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.